Hapa SHA inafanya kazi, SHA inafanya kazi. Kuna mtu mwingine anaitwa Aden Duale anasema ati SHA inafanya kazi. Ni muongo, si muongo? Huyu Duale ni mwizi, wameiba pesa ya SHA kupitia kampuni yake. Mimi nikimuuliza maswali ajibu Wakenya, kwa nini unaiba pesa ya wagonjwa? Anasema Riggy G hapendi Wasomali. Mimi nakuuliza Duale, wewe ukiiba pesa ya SHA, pesa ya wagonjwa, hiyo pesa uliiba peke yako, hukukula na jamii ya Somali. Wewe Duale, ukiiba pesa ya wagonjwa, unajenga mall Kilimani, unajenga mall huko Karen. Hiyo mall ni yako na bibi yako na watoto wako, hapana ya jamii ya Wasomali. Wewe Duale, hapana ingiza jamii ya Wasomali kwa mambo ya ufisadi. Wewe ni mfisadi kama mtu binafsi, hapana ingiza Wasomali kwa mambo ya ufisadi. Somali ni jamii ya heshima, wanafanya biashara Kenya. Don't drag the Somali community in matters corruption. Ukiiba pesa ya wagonjwa, Wasomali hawakuwa hapo. Hawa Wasomali ni waungwana, ni Waislamu, wanafuata Koran, hawezi unga wewe ukiiba pesa ya wagonjwa. Watu maskini wanakufa hospitalini bila chakula, bila dawa, na wewe Aden Duale unaiba pesa ya wagonjwa ya maskini, alafu ukiulizwa swali unataka kuleta jamii ya Wasomali kwa shida zako.